Interview ambayo WillyPaul ameifanya kwenye kituo cha Milele FM, miongoni mwa vituo vikubwa sana kutoka nchini Kenya, imeibua maswali mengi sana mtandaoni. Sasa kwenye interview hii WillyPaul mwishoni anaulizwa maswali na mtangazaji, yani ni kama maswali fulani hivi ya kushtukiza. Na walichokifanya ni kwamba wanakutajia jina la mtu maarufu, alafu wewe unasema ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako kwa haraka haraka. Kwa mfano, labda nikutajia Chris, wewe unajua labda Chris ni mtu wa namna gani, unaona? So unaropoka lile neno ambalo unaona kwa haraka haraka limekuja kichwani kwako.
Tajie.
Chris.
Mzee wa toto.
Ah, wewe tulia wewe. Sawa. Sasa kuna baadhi ya majina ambayo WillyPaul alitajiwa, lakini kinachofanya interview hii ianze kuzunguka mtandaoni ni kutokana na kauli ambayo aliongea juu ya mwanadada Tanasha Donna kutokea huko nchini Kenya. Hebu sikiliza kile ambacho WillyPaul alikisema baada ya kuanza kutajiwa haya majina yote, kwa sababu hakutajiwa Tanasha peke yake, alitajiwa Bahati, Ringtone ambaye amekuwa na ugomvi naye kwa muda sana, lakini akaja kutajiwa jina la Tanasha vile vile. So utamsikia hapa akijibu kwa majina yote ambayo ametajiwa.
Nitataja jina ya mtu alafu niambie the first thing that pops in your head.
Yaani hakuna kufikiria about the first thing inakuja kwa akili.
Usifikirie. Unaisema.
Sawa.
Are you ready?
Yeah.
Sawa, tuanze pamoja. Bahati.
Taniwa sana.
Haya. Okay. Ringtone.
Sijasikia.
Ringtone.
Umama,
Okay. 001 Joho.
pesa na heshima na support.
Tanasha Donna.
Sijui kuzalishwa.
Dondosha hiyo.
Sasa huyo ni WillyPaul akiwa anajibu baada ya kutajiwa hayo majina. Yaani unatajiwa jina alafu unaongea kile kitu ambacho kinakuja haraka kwenye akili yako baada ya kulisikia jina husika bila kufikiria. Sasa ametajiwa jina la kwanza Bahati, alichokifanya ameigiza tu sauti ya Bahati wakati anaimba na nini. And then akatajiwa jina lingine la Ringtone. Alipotajiwa Ringtone akasema umama. Sasa unafahamu amesema umama ni kama anamchukulia Ringtone ana mambo fulani hivi ya tabia ama tabia za kike kike za kuandika andika mitandaoni, kwa sababu unafahamu Ringtone amekuwa akimshambulia sana WillyPaul huku mitandaoni. So hata WillyPaul alivyoulizwa moja kwa moja alivyosikia tu jina la Ringtone akawaza tu kwamba huu ni umama, yani pengine Ringtone ana mambo fulani ya kike kike sana, au sio? Sasa akaja kutajua jina lingine la Joho. Unafahamu huyu ni mshikaji wa Ommy Dimpoz, lakini vile vile amekuwa akiwa na ukaribu na Ali Kiba. So baada ya kutajua Joho akasema ni support pesa, ni mtu ambaye anatoa support na pesa. Lakini jina la mwisho kutajiwa lilikuwa la Tanasha, na baada ya kutajiwa jina hili akasema kuzalishwa. Unaona, nadhani ameongea hivyo kutokana na kwamba tayari Tanasha ana mtoto na Diamond, na kwa bahati mbaya wameachana na Diamond kwa kile ambacho kinaonekana. So jibu la WillyPaul limekuwa kuzalishwa kwa sababu tunafahamu Tanasha amepata mtoto and then baada ya hapo mahusiano yake yameonekana kwamba yamevunjika. So ni kama kazalishwa. That's why WillyPaul anasema kwamba kuzalishwa. Na hii ni kauli ambayo imekuwa inasambaa sana sasa hivi mtandaoni. Wapo wanaomshambulia WillyPaul na wengine wanaona kama kaongea kitu sahihi.
Unajua kama umefuatilia pale walimuuliza kwamba tunakupa swali moja, hakuna kufikiria. Yaani unaambiwa labda Esco au fikirii. Umeona, unatamka nini ambacho kinakuja kwenye akili yako kuhusu huyo mtu. Kwa hiyo alipoambiwa kuhusu kuhusu Ringtone, kuhusu Joe, umeona, kuhusu Tanasha, kwa haraka haraka yalimjia hayo. Umeona, kuzalishwa, kwa sababu unajua kama unavyosema sasa hivi ambacho kinaonekana kwamba Tanasha na Chibu hawako pamoja, wameachana. Umeona, lakini pia ana zawadi ya mtoto, amepata mtoto na Diamond. Kwa hiyo nadhani yeye ambacho kimemjia kwenye akili yake kuhusu Tanasha ni kuzalishwa mtoto. Ya, kwa sababu hakuna kingine ambacho pengine anakiona yeye. Yeye ameona tu kuzalishwa. Umeona, kwa sababu ni swali la haraka haraka.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kama ukipewa nafasi ya kufikiria kwa haraka haraka unaweza kuongea chochote kile.
And by the way, sioni kama kuna haja ya watu kuendelea kumshambulia WillyPaul kwa sababu wapo wengine ambao wameichukulia in a negative way, kwa sababu alichokiongea sidhani kama ni kibaya, kwani ni uongo kwamba Tanasha hajapata mtoto? Sana mtoto bwana, na baada ya kupata mtoto inasemekana kuna huo tofauti ambao upo. So kwa haraka haraka of course huwezi ukasema upangilie maelezo ambayo yatakuwa ni mazuri bila kuharibu. So inawezekana alijibu hivyo kwa sababu yalikuwa ni maswali ya haraka sana, unatajiwa jina and then unatakiwa ujibu ndani ya muda mfupi bila kufikiria. So
Alikuwa anajibu sijui kuzalishwa. Umeona? Yaani kama vile alikuwa hana majibu sahihi kuhusu Tanasha.
yeah.
Kwa hiyo ilikuja tu kama chafi yani. Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Haraka haraka.
Okay.
Lakini kwa watu ambao sasa wamekuwa wakimwataki huko mtandaoni, though WillyPaul mwenyewe hawezi kujibu vitu kama hivi na hajaweza kujibu by the way. Na nimepita sasa hivi blog nyingi sana za Kenya zimeweza kuandika kuhusiana na hii interview, na wengi wamekuwa wakichukua hiki kipande na kuposti ile sehemu ambayo anamzungumzia Tanasha. Of course hii inaweza kuwa ni habari nzuri kwa haters wa Tanasha ama wale wote ambao wanamchukia, kwa sababu wanaona kama WillyPaul kawa support hivi, lakini pasipo kujua kwamba hili ni jibu ambalo tu limekuja, sio mawazo ambayo pengine anayo. Kwa haraka haraka of course inaweza kusema amejikuta tu anaropoka vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi vimekuwa vina impact na watu wengine wanatafsiri kwa engo nyingine tofauti kabisa. Na wengi wameanza kuweka mpaka ile clip ya Lini. Kuna siku Lini aliweka video kwenye Insta story yake, alafu akawa anaimba anasema kwamba nina magari manne bila mimba. Unaona eh? So hii ikatafsiriwa kwamba pengine Lini alikuwa anasema kwamba ana throw shades kwa ma ex wengine ama warembo wengine wa Diamond, kitu ambacho Lini yeye hakuweka wazi, alijiwekea tu hicho kipande chake na nini, hakumtaja mtu yoyote. So sasa hivi ina maana baada ya WillyPaul kuongea hivi, watu wameanza kurelate kile kipande cha official Lin pamoja na kauli ya WillyPaul na kuanza kumshambulia Tanasha. Unafahamu Tanasha naye amekuwa na moyo fulani wa karatasi sana. Hopefully kama kuna siku ataona pengine kuna haja ya kuyajibu haya ama kujibu mashambulizi, ataweza kuandika chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram. Na kwa kile kinachoonekana sasa hivi she's happy ama ana furaha na nini, yuko busy kufocus kwenye kazi yake ya muziki, na nadhani pengine wanahitaji kumsupport sana kwenye ile ama
Yes, na kingine nilikuwa nawaza kitu kimoja kwamba mbona yani hapo nahisi neno ambalo ni gumu sana ni la ringtone, umama.
yeah. Sasa unajua kwa nini watu wajichukulia hivyo? Kikubwa sasa hivi ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na Tanasha na Diamond. Ringtone na WillyPaul ni ugomvi ambao umekuwepo kwa muda sana, na tumekuwa tunaweka hizo story mara nyingi sana. Alikuja mpaka Ringtone hapa SNS tukafanya naye interview na nini. Yaani ugomvi wao una muda sana, so imefika like point watu wameshazoea. Kwa hiyo haishtui sana Ringtone leo akiandika kitu kuhusu WillyPaul ama WillyPaul akaandika chochote kile kuhusu Ringtone, kwa sababu amekuwa akishambuliana sana huko mitandaoni. So kwa kauli hii ya WillyPaul kwa Tanasha, ukizingatia kwamba pengine hakujawahi kuonekana kama kuna ushikaji ama ugomvi ama chochote kile, wengi wameanza kuitafsiri pengine jamaa karopoka, hampendi Tanasha na nini. Kuna wengine wamefikia kwenye level hiyo, lakini sidhani, kwa sababu ni kitu ambacho kama ulivyoambiwa mwanzoni ameongea kwa sababu ilikuwa ni maswali ya papo kwa hapo, yani maswali ya ghafla, ujibu tu hapo hapo, na uweze ukasema unamlaumu mtu kwa kitu kama hiki.
Unajua watu wamechukulia tofauti kwa sababu sasa hivi habari ni kwamba Tanasha na Chibu wameachana. Alafu ukiangalia ambacho amekiongea WillyPaul ni kwamba kuzalishwa, kwamba yeye kazalishwa alafu kaachwa. Kwa hiyo nadhani issue ambayo ipo ni ile mapokeo ya watu, tafsiri ya ambacho amekiongea WillyPaul kwenye akili za watu wengine wanafikiria pengine ameongea vile kama kumkashifu fulani hivi kwamba yeye kazalishwa tu, mwisho wa siku ameachana na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wake kama unavyosema, sidhani kama alikuwa ana nia ya kusema kwamba kazalishwa, yani au kuongea kwa nia ambayo ya kumkejeli, umeona? Lakini mwisho wa siku lazima tuelewe ilikuwa ni issue gani. Umeona, ameulizwa mtu labda kwa haraka haraka kujibu vile ndio ikatokea vile, lakini siamini kwa asilimia kubwa kwamba aliongea vile kwa lengo la kumchukulia poa Tanasha au kumkejeli. Limetokea tu yani, yeah.
Sasa kuna baadhi ya comments, kwa mfano huyu ameandika what at Tanasha kafanyiwa nini? Yo bro, that's deep and disrespectful, akimaanisha kwamba kaka, hiyo ni ukosefu wa heshima na kama kumchukulia poa hivi Tanasha. Mwingine akaandika kwamba I just love this guy, ila hapo kwa Tanasha umeniboa sana, huwezi kaongea hivyo kwa Mkenya mwenzako. Mwingine akaandika likes zote ziende kwa Pozze, lakini hapo kwa Tanasha bana, hebu kidogo punguza ukali wa maneno. Mwingine akaandika tell them Willy Pozze, need your words loud, your message is very interesting, the whole musician should really be like you. Lakini hongera sana kwa hapo kwa Tanasha kwa kusema ukweli. So kuna wengine ambao wamefurahia hiki ambacho amekisema, lakini wengine wamekwazwa ama wamekereka na hili. Mwingine akaandika Ringtone yako sawa, ni mama kabisa na mambo ya kimama, ila huwa hatupendi kuambiwa ukweli. Mwingine akaandika I like what Pozze said, lakini Tanasha ndo hivyo tena, mambo yameharibika, so inabidi akubaliane na haya yote. Mwingine akaandika what at Tanasha kuzalishwa, this is not fair bro. Mwingine akaandika wa kazalishwa ndio nini tena unataka kuleta? So unaona kabisa kwamba wengi wameitafsiri tofauti, pengine bila kujua kwamba hili ni swali la ghafla, so pengine wangetegemea majibu yoyote yale kutoka kwa WillyPaul, kwa Pozze ama WillyPaul. By the way, wewe umeitafsiri vipi Una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo WillyPaul ameyaongea? Unaungana na wanaomlaumu ama na wewe unaona ni jambo tu ambalo pengine hapaswi kulaumiwa? Anyways, sisi hatumtetei wala hatusemi kwamba amefanya sawa. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, na kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo. Nikisikia jina lako unajua mimi nataja nini?
Nini?
Unataka kujua mimi nataja nini?
Yeah, niambie.
Tulia, nitakwambia kwa sababu mimi huwaga napenda kukustiri.
Mcha Mungu.
Ah, wewe.